Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, lile pila waliokuwa wanasubiria wanayanga wenyewe wanaita kaka na dada kwema mtoto.
Bwana, kwanza sikujua kama mdau ungeweza kunichekesha bwana Mudi. Kweli bwana, dakika ya kwanza pia la kaka na dada kaka tumeliona pale Mkwakwani Tanga kaka.
Nimerudia tu kauli yako, ulisema mwenyewe hapa ndio kucheza ni kaka na dada. Kwa hiyo tuendelee. Kwema kwanza.
Yaani nimekwambia mtoto wa Mudi kwanza, ale mtoto wa Mudi aliweza kuorganize na yule dada yake Coastal Union kwamba bwana, nataka nipande pale juu pale nimtoe Yanga, nataka kidogo, hata kama sitobeba ligi kuu Tanzania bara, ila kwenye dakika za jioni kwamba hata mimi mwenyewe niliongoza ligi kuu Tanzania bara. Sasa mtoto wa Mudi nikimwangalia kuongoza ligi kuu Tanzania bara kwamba atakaa pale juu kama status, maana unajua status hainaga masaa 20, ndani ya masaa 24 pia imeshaisha pale juu.
Lakini anakwambia ye pale ndo nyumbani ndo kashafika.
Ah, kaka kwani kesho mbali kaka. Da! Kwanza kamaliza kaza mchezo leo saa ngapi? Saa 12:30 mpaka saa 2 kama na nusu nusu hivi pia ndo anaongoza kwenye status pale. Sasa baba, kesho mimi tena uzuri kwamba hata kifurushi kile cha masaa 24 kiwezi kufika kwa sababu kesho mimi mpira wangu la Winome pale nakwenda kuliangusha kutoka saa 10 mpaka saa 12. Baba, waambieni wapige selfie za mwisho mwisho, na ndio maana unaniona nimekamata mpaka na fimbo kabisa, yule kibaka anaongoza kwenye ligi kuu amekaa kama status. Kesho nikipanda kule juu bakola bakola, maana nimewasikiliza kutoka Mkwakwani Tanga kule, washaanza kulozoka, nakwambia oh, juu kuna baridi, sijui kuna nini. Sasa wewe kama umekaa usiku huu, kwa nini usione baridi? Mimi nakaaga usiku, mchana, jioni, alfajiri, yani nakaa muda wote. Yani wewe mtu umekaa kutoka saa 12 mpaka sasa hivi saa 3 unasema unaona baridi, na wakati mimi nakaaga kule kuanzia mchana, asubuhi, jioni, alfajiri nakaa kule. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi kesho nakwenda kupanda kule juu, nakwenda kumkurupusha tena, arudi tena kwenye kipindi baba, kipindi kesho.
Unaiona mnaweza mkarudi pale
Kesho, yani mapema, yani kutoka saa 10 mpaka saa 12 tena nawaambieni watoto wa Mudi kwamba kutoka muda huu usiku huu waambieni wasilali, yani wakeshe kama popo, wajitahidi kugonga selfie. Labda naweza kajiuliza kwani selfie ni nini? Maana watoto muda watakuwa wanajiuliza rais wa keke wote Tanzania mbona anasema selfie? Unaiona hii simu hii? Waambieni wakae kwenye msimamo wa ligi achukue maselfie ya kufa mtu. Maana kesho nakwenda kumwambia usiku huu wasilale. Yani kuanzia usiku huu wapige maselfie ya kufa mtu. Yani kesho nakwenda kumtoa mapema, tuambie apige maselfie ya kufa mtu.
Masaa 26 anaondoka.
Masaa 26 mbali huko. Yani unajua kifurushi cha masaa 24 ukijiunga, yani kutoka saa 12 mpaka saa 12 pia kimeisha. Sasa ukiangalia jinsi alivyojiunga yeye saa 3 sasa hivi. Sasa kesho kama mimi ningekuwa naanza mpira saa 1 mpaka saa 3 naenda kumtoa, ningesema kifurushi chake amekitumia vyema kutoka saa 1 mpaka saa 3. Lakini mimi kesho naanza saa 10, ina maana mpaka saa 12 mtoto wa Mudi kwenye selfie tena hayumo tena. Na ndio maana niwaambia kesho nakwenda kumburuza mapema tu pale juu. Piga bakora wote waliokuwepo juu kwenye msimamo wa ligi.
Wafurahi usiku.
Yani wale watoto wa Mudi leo watakesha kama wachawi kupiga selfie kule juu, maana kesho mapema tunakwenda kumkurupusha tena, nakwenda kumtoa, jua bado linawaka leo mdai. Yes, kajiunga usiku. Mimi kesho nakwenda kumtoa mapema saa 12, yani saa 10 mpaka saa 12 pia mtoto wa Mudi yule tena anatembea na fimbo kabisa. Wacha nikiwakuta kule juu na wacharaza fimbo wale, kwamba sasa naambia watoto wa Mudi kwamba kwenye dakika za jioni wameenda kuongoza msimu wa ligi. Baada ya hapo kidume kesho kinarudi tena pale pale juu, mnacharaza fimbo chwang chwang kule. Alafu baada ya hapo tunasema jamani, sasa tutakutana msimu ujao. Bao kesho nakwenda kuongoza ligi kuu moja kwa moja mpaka na ubingwa kaka.
Lakini Utopolo, kauli yako unasema kwamba mtoto wa Mudi ama Simba Sports Club kucheza na nani Coastal Union ndio amempandisha pale juu kwa sababu amecheza familia, lakini nyie kesho mnakutana na Singida ambaye watu wengi wanasema kwamba nyie ndio familia damu ile ile, yani kesho matokeo wazi wazi.
Wewe ndio usitake kunichekesha bwana. Mimi nimekwambia mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, kwa sababu ninavyosema mtu na shoga yake, mtu na dada yake, kwa sababu lile pila la kaka na dada, angalia kwanza jezi. Yani cha kwanza kabisa angalia jezi. Sasa ukiangalia zile jezi za Coastal Union dhidi ya Toto Mudi, unaona kabisa kaka na dada. Lakini ukiangalia jezi ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars, sijaelewa sasa. Kwanza yule ni mkulima. Ndio maana wanapocheza tunasemaga tunakwenda kukutana zaidi sisi wanunuzi wa alizeti dhidi ya wakulima kutoka kule Singida kule. Sasa ukiangalia zile jezi za Singida Black Stars na Yanga wapi na wapi eh? Lakini ukiangalia vijola vya Coastal Union na Watoto Mudi kaka, yani usipoangalia kale kambwea kale ka Coastal Union hapo kwenye logo kaka, yani uwezo kumjua toto la Mudi lipi. Na ndio maana nimekwambia wamekutana wekundu wa Msimbazi kutoka Kariakoo na wekundu wa Msimbazi kutoka barabara tatu kule Tanga kule. Sasa hebu niambie.
Kinachowafanya waseme sisi na Singida mtu na dada yake kitu gani? Kwa sababu
Mechi zenu nyingi. Mechi zenu nyingi zinaonekana.
Mechi nyingi zinaonekana kutoka kwa
Wazi mnapeana.
Yaani mimi nataka nitofautishie kati ya Singida na Yanga wanapotuita sisi na Singida mtu na dada yake, kitu gani kinachotufanya? Maana mimi ninaposema Coastal Union na Toto Mudi mtu na dada yake, ukiniuliza tuambie sababu ya kufanya kwamba Toto Mudi zidi ya Coastal Union mtu na dada yake kitu gani? Tunakwenda kwenye jezi. Ukienda kwenye jezi, yule na jezi nyekundu, Toto la Mudi na jezi nyekundu, kaka na dada hao. Ukienda kwenye virogo wote wana wanyama, Toto la Mudi lina hapa, lina simba hapa. Sasa hivi Mudi yule kala mbavu, mabandama, figo limebaki bichwa. Ukiongelea wale Coastal Union wana kimbwea, na wale Coastal Union ni maboso nao walafi, wamekula kichwa, wamekula miguu, mapafu, limebaki bichwa. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia wale kaka na dada kutokana na virogo sawa, jezi sawa, hapa wana moo. Kwa hiyo unajisikia wale unasema kaka na dada.
Lakini wewe Utopolo siku zote mnapocheza na Singida mnakuwa unasikia zile kelele kwamba unaweza kucheza hata kaka na dada, si shangazi na mjomba. Wewe kwa hizo unafikiri ni kwa sababu gani?
Mimi sielewi. Wanachotufanyaga sisi watufanye Singida na sisi Yanga kwamba mtu na dada yake sijui eti kwa sababu Mwigulu mmiliki wa nini wa Singida.
Hicho sasa anasema huku na huku.
Ngoja ngoja. Sasa Mwigulu hebu niambie ni ana wadhifa gani pale Yanga? Ngoja ngoja ngoja. Tuulize Mwigulu ana wadhifa gani au ni kiongozi gani pale Yanga? Kwa sababu ukienda kwenye jezi hatufanani, ukienda hata kwenye majina hatufanani. Kumbe mwanachama. Basi na mimi Yanga ya kwangu kwa sababu nami mwenyewe ni mwanachama. Kumbe mtu kuwa na kadi ya wanachama ndio unasema eti ndio nani kaka. Yule Mwigulu yule ni mwanachama wa klabu ya Yanga na vile vile kwanza sio mfadhili wa klabu ya Yanga, yeye ni mwanachama kama kwanza naweza nikasema ni mwanachama kama mwanachama wengine. Haya, mimi mwenyewe na kadi ya wanachama, Mwigulu na kadi ya wanachama. Kwa hiyo na mimi ile Yanga ya kwangu ile, yule ni mwanachama kama wanachama wengine, na ndio maana yule ana timu yake inaitwa Singida Black Star.
Ina maana kwa sababu ni mwanachama hawezi kuinyima matokeo Yanga.
Anawezaje Yeye ni mfadhili nini wanasema yeye ni mfadhili wa ile timu, ni sawasawa na yule nani yule Mudi yule, yeye ni mfadhili wa ile timu, lakini anapokwenda kukutana na Coastal Union tunaangalia sasa kwenye jezi na logo, je, vinaendana ama viendane?
Mwanachama wa Yanga?
Yule kwanza ana timu yake inaitwa Singida Black Star. Kwa hiyo nilikuwa nani, yani ungeniambia labda ni kiongozi ndani ya klabu ya Yanga, labda akapewa viwasifa wasifa fulani, yupo kwenye benchi la ufundi pale, yani yupo kwenye benchi la ufundi la Yanga, au ni kiongozi ndani ya Yanga, au ni mtumishi wa klabu ya Yanga, alafu ana Singida Black Star, anasema huyu ni mtumishi wa klabu ya Yanga bado ana timu. Hapana, hapa bwana, tunapocheza na Singida Black Star tunagawana tu point za huku zinaenda huku, za huku zinaenda huku, lakini ukiangalia yule hana wadhifa yoyote ndani ya klabu ya Yanga. Wewe niambie, yu ana cheo gani pale Yanga Mwigulu? Tuambizane sasa hivi, ana cheo gani pale Yanga? Sio yule ni mwanachama kama wanachama wengine. Sasa wakituambia Singida Black Star kwamba ni tawi letu kaka, basi tuseme anayetukabidhigi makombe mara nyingi na anayembufuaga mara nyingi, huyo ndo tawi letu. Sasa ndio sasa hilo toto la Mudi. Ndio kwa sababu mtu anayeongoza kutugia mataji ni toto la Mudi, mtu ambaye tunaongoza kwa kumbufua Tanzania ni toto la Mudi. Sasa utanambiaje Singida mimi mtu na dadangu? Yeye na Coast mtu na dadake kutokana analingana vijenzi.
Kwa hiyo wasiseme wewe na Singida tawi, waseme wewe na Simba ndo tawi. Simba ndo tawi.
Tena lile tawi shina, nini wanasema nini? Wanasema maua, yani yeye kwanza shina, tawi, maua, kwa sababu mimi ndo naye toto la Mudi hilo, kwa sababu tunaangalia takwimu, anayeongoza kunijia mataji ni nani, anayeongoza kumbufua ni nani. Kwa hiyo lile ndo tawi letu, toto letu, kwanza shina, tawi, matawi, kila kitu. Yani toto la Mudi inaweza kusema lile toto letu au mai wetu kiufupi, kwamba yule toto la Mudi lile ndo shina, tawi, sijui nini, maua yeye, mai wangu yeye, kwa sababu yeye ndo anaongoza kunigea makombe, yeye ndo anaongoza kumbufua. Kwa hiyo lile ndo tawi letu, tena tawi namba moja katika Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lile ndo tawi letu, ndo toto letu kabisa, kwa sababu mtoto wako hawezi kukunyima kaka, muda wote anakugea tu mataji. Yani mtoto wako hivi, mtoto umemlea wewe mwenyewe, kakua kaenda katafuta huko, lazima kuletewe baba. Kwa toto la Mudi lile toto langu lazima linigie mataji kila kukicha, sijui nielewana sijui. Kwa hiyo lile ndo toto letu, lakini ukiniambia Singida Black Star mtoto wangu, kaka nakatalia kaka.
Leo kukaa pale juu ya 10 wewe.
Nani mtoto wa Mudi? Hainiumi. Kwanza amefanya vizuri kwenda kuchungulia msimamo wa ligi kwanza upoje, kwa sababu pale atakuwa analichungulia kombe namna da, ili kombe ndo anakuja kulibeba Yanga, kwa sababu walivyokuwa chini huko alioni ile kombe. Sasa hivi kwa sababu yuko juu pale sasa, alafu dakika Jioni kafanya vyema kabisa kwenda kukaa pale juu, alafu kichungu, unajua ukiwa juu alafu ukiangalia kwa chini ndio unaona vizuri. Ni sawa sawa na Dar es Salaam kasimama nani kule Kisarawe mlimani kule, unaiona Dar es Salaam vizuri. Kwa hiyo Toto la Mudi leo kupanda pale juu nimefurahi kwa sababu sasa litakuwa linaaga rasmi kwamba msimamo wa ligi na mwenyewe, yani yule ni sawa na mtu aliyoenda kukaa kwenye siti ya dereva na sasa na mama mmoja alishawahi kukaa miaka 7 Gongo la Mboto hapa, hajawahi kukaa kwa hajawahi
Yaani Simba kukaa pale juu,
yani Toto la Mudi kukaa pale juu kwanza ni sawa na mtu aliyokaa kwenye siti ya dereva. Labda nikutolee mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala miaka 7 hajawahi kukaa kwenye siti. Siko kang'ang'ana na dera lake pum, kakaa kwenye siti akaanza kushukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru leo nimekaa kwenye siti ndani ya miaka 7 sijawahi kukaa kwenye siti. Anakuja kutamaki, aya, siti ya dereva bado mateso akaendelea. Kwa hiyo Toto la Mudi kwenda kukaa pale. Sasa kaenda kukaa kwenye siti ya dereva kaka, kesho tutakutana KMC Mwenge saa 10 mpaka saa 12 kaka. Mtoto wa Mudi nampiga fimbo chang chang kule kwenye kipindi. Kesho unamrudisha kwenye kipindi. Alafu sasa dakika za jioni kwamba Toto la Mudi kama lijapiga selfie dakika hizi halipigi tena, kwa sababu kesho tukienda kupanda mpaka ubingwa moja kwa moja kaka.
Kama selfie wapige mapema
yani ndio maana nimekwambia leo wapige selfie za kufa mtu, yani leo wasilale, yani leo wagaragare huku wapige, wanatuma wanapiga natuma wanapiga natuma, vinginevyo hawatausikia tena msimu wa ligi. Yani wapige selfie za kufa mtu kaka. Yani kesho anakwenda kumbutulia mbali mtoto wa Mudi kaka. Yani ligi kuu, yani mimi msafiri, yani mimi msafiri nikae kwenye siti, msindikizaji naye akae kwenye siti. Ah kaka, tukono heshimiani, msindikizaji siku zote anaishia stendi. Sasa hii bakora kesho napanda kule kwenye msimamo wa ligi, maana si wanasema naona baridi. Sasa hii bakora kesho kwenda kuwapiga kina Mpanzu toka hapo Libasa gwe, piga Chama, piga. Kwanza umeona ule mgoli wa wako nitaka umeona ule mgoli wa nani wa Coastal Union? La. Baba, ile goli lisipojadiliwa kesho na wachambuzi, nitasema wachambuzi wote wa kibongo watoto wa Modi. Baba, ule unaoitwa mgoli wa blockbuster one misery, ile inaitwa long ranges kaka, baba kafumua. Ai, ai. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo nasikia nyavu zimechanika kule Mkwakwani Tanga. Mgoli ule babu, umeona ule mgoli? Ule mgoli unaambiwa ukienda kuupima unapata unatoa kama 200 hivi kaka. Baba ule baba kauachia ule mfatake ule. Ile inaitwa block. Ule mgoli ukienda kuupima ile mpira hujautazama kwanza. Ule ile inaitwa fantastic. Wewe unajua fantastic wewe, unajua fantastic wewe. Ile inaitwa fantastic au blockbuster. Yaani hapo kuna majina matatu.